Karibu kwenye exclusive interview na Nazareth Upete.
Alhamdulillah, inawezekana watu wana appreciate kile ambacho nakifanya. Kwanza nilikuwa siamini kama kuna vipindi, yani mimi nilikuwa naamini kuna mpira, kuna kutangaza mpira.
Kuna mpira wa miguu.
Ilikuwa saa 8 usiku alinipigia. Basi mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni mama. Mama nikampigia nikamwelekeza, mama bwana, mimi wameniambia hivi na hivi na hivi, alafu mimi sijawahi kufanya. Akaniambia utaweza tu, haina shida, wewe mimi nakuamini, kwa hiyo wewe jiandae tu. Nikasema okay fine. Wewe lala sasa hivi, pumzika, asubuhi kaamka ndo ufanye hizo mambo zako, tuliza kichwa. Mwenyezi Mungu ndo anayejua, kwa sababu kila kitu tunachokiishi tunakamilisha tu. Hakuna milango sisi ambayo tunaijua. Watu wamenijua kupitia TBC. You never know kesho nitakuwa wapi. Mwenyezi Mungu naomba nionyeshe njia sahihi. Mwenyezi Mungu akinijalia heri, sijui Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Nikapata mawasiliano ya Uholanzi. Marco van Basten ni mwalimu mkubwa sana pale nchini Uholanzi. Akaniambia dramatical swing unbelievable. Kaburi alilolala Maradona, Jardín Bella Vista.
Yes, mambo vipi? I hope uko poa. Mimi Mungu anajali. Karibu kwenye exclusive interview na moja kati ya watangazaji wanaofanya vyema kwenye tasnia hii ya utangazaji mpira wa miguu pamoja na vipindi mbalimbali vya michezo. Huyu bwana ambaye naenda kuongea naye leo kiasi anawavutia watu wengi kutokana na aina yake ya kutangaza, kuongea na maneno anayoyatumia. Karibu kwenye exclusive interview na Nazareth Upete. Bwana, mimi na wewe tulishasalimiana, lakini katika kuonyesha kwamba hatuna ubaya inabidi tusalimiane tena. Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko mzima?
Niko vizuri.
Hongera kwa kazi nzuri.
Alhamdulillah, ukisema wewe, mimi nasema alhamdulillah kwa sababu wanasema uzuri wa kazi azungumzie mtu mwingine.
Au sio? Hivi watu wanavyokuja kukufanyia interview haiji kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya kazi unayoifanya. Linaleta picha gani kwako?
Sijawahi kufikiria sana hicho, lakini ninachokijua ni kwamba inawezekana watu wana appreciate kile ambacho nakifanya, lakini pia inawezekana I don't know, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu zaidi.
Kwenye interview ya leo nimepanga tuongee kazi, career, tutarudi nyuma kwenye historia kidogo, timu unayoshabikia na mengineyo kama utataka pia kuyaongelea. So nataka turudi nyuma. Watangazaji wengi wa michezo au ambao pia wanatangaza mpira wa miguu, mwanzo haikuanza interest moja kwa moja ya kutangaza mpira wa miguu. Mwanzoni ilikuwa ni kutangaza vipindi vya michezo, kisha mpira wa miguu ukaja kama kitu extra. Kwako ilikuwaje?
Kwangu ilikuwa ni mwanzo nilianza kutamani kutangaza mpira wa miguu, lakini baadaye nikaja nikapenda zaidi kufanya vipindi.
Vya michezo.
Okay, yes, na nikawa nafanya hivyo, interest ya mpira ikawa kama inapotea, lakini baadaye ikaja ikarudi tena. Kwa hiyo nilianza kwanza kupenda kutangaza mpira kabla ya kutangaza vipindi vingine. Kwanza nilikuwa siamini kama kuna vipindi, yani mimi nilikuwa naamini kuna mpira, kuna kutangaza mpira.
Kuna mpira wa miguu.
Yeah.
Nataka turudi mpaka mwaka jana kwenye michuano ya World Cup iliyofanyika kule nchini Qatar. Kwa asilimia kubwa watu wengi ndio walikujulia hapo. Binafsi nilikuwa nakufahamu, lakini nilikufahamu zaidi kwenye fainali za kombe la dunia la nchini Qatar. Nataka unikumbushe siku ambayo uliona ama ulipata taarifa kwamba jina lako liko kwenye mkeka ya watu ambao wanaenda kutangaza michuano ile kupitia shirika la utangazaji la taifa. Kitu gani kilikuja akilini kwako?
Bwana, ilikuwa siku moja kabla ya ufunguzi wa finali zenyewe za World Cup.
Bana.
Nafikiri tarehe 20 mwezi wa 11 kama nakumbuka vizuri. Ilikuwa saa 8 usiku. Alinipigia mkuu wa dawati la michezo kwa sababu mimi sikuwa kwenye routine ya kutangaza. So mtu alishapanga, kila mtu alikuwa anajua majukumu yake. Mimi kabisa sikuwa.
Na wewe hukuwepo kabisa.
Akanipigia simu akaniambia, bwana wewe ndio unatakiwa utangaze mechi ya asubuhi ya kesho jioni. Kwa jiandae.
Ya ufunguzi.
Yes. Nikamwambia brother, mimi sijajiandaa na nini. Akaniambia ndio hivyo, jiandae. Basi mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa ni mama. Mama nikampigia nikamwelekeza, mama bwana, mimi wameniambia hivi na hivi na hivi, alafu mimi sijawahi kufanya. Akaniambia utaweza tu, haina shida, wewe mimi nakuamini, kwa hiyo wewe jiandae tu. Nikasema okay fine. Nikasema sawa. Akasema wewe lala sasa hivi, pumzika, asubuhi kaamka ndo ufanye hizo mambo zako, tuliza kichwa, safi, utaenda kufanya vizuri. Definitely nilikuwa sijawahi kutangaza mpira kwa TV, lakini pia nilikuwa tangu nimefika TBC nafikiri ilikuwa mechi yangu ya pili ama ya tatu natangaza. So nilikuwa na kama mwaka mzima TBC, mwaka na miezi kadhaa nilikuwa nimetangaza mechi moja tu ama mechi mbili tu, lakini siku zingine sikuwa kwenye matangazo. Kwa hiyo Nilifanya kwa uwezo wangu, alhamdulillah watu wakapokea na mpaka sasa hivi imekuwa hivyo.
Nataka usafiri na anayetutazama. Tofauti ya kutangaza mpira kwa upande wa redio na upande wa televisheni ikoje? Na ipi kuna ugumu kwenye hizi sehemu mbili tofauti?
Ugumu ni kwenye radio kwa sababu radio mtu haoni, yani unawajibika kumwambia kila kitu ili mtu akuelewe unazungumzia nini. Nafikiri radio ni ngumu na radio inatumia nguvu kwa sababu watu wengi huwa wanasema mbona kama watu wa radio wanatupeleka moto, sijui kama unanielewa. Lakini kwa sababu mtu haoni, kwa hiyo ni lazima utengeneze mazingira ya kufeel kuona ule mpira, una interpret taratibu ili mtu akuelewe. Lakini TV mimi kwangu mimi sasa hii ni kwangu mimi personally, kwenye TV mimi siamini kwenye kumwambia mtu mpira anao sijui nani nani nani, kwa sababu kila mtu anauona.
Kila mtu anaona, ndio.
Mimi nitakupa extra mile, extra informations ambazo si kila mtu anaweza akawa nazo.
Kwa maana hiyo una enjoy, samahani kwa kukukatisha. Kwa maana hiyo una enjoy zaidi kutangaza kwenye TV kuliko kwenye redio.
Mimi kokote tu. Yaani mimi ukiniambia nitangaze ili mradi ni mpira, sina shida. Yaani mimi kisha kuwa ni mpira tu sina tabu. Kokote tu.
Wakati nafanya homework yangu leo kuja kukufanyia interview hii, kuna mtu akaniambia Upete labda angekuwa juu zaidi ya hapa alipo kama angekuwa anatangaza frequently kwenye TV. Yaani kwa mfano, let's say ungekuwa shirika ambalo lina haki ya matangazo ya televisheni kwenye ligi kuu, hapa nazungumzia Azam TV, labda ungekuwa juu zaidi ya hapa ulipo. Ili vitu kama hivi naamini ushawahi kuvisikia kwa watu. Ukisikia mtu anasema kitu kama hiki, utamjibuje?
Mwenyezi Mungu ndo anayejua, kwa sababu kila kitu tunachokiishi tunakamilisha tu. Hakuna milango sisi ambayo tunaijua. Yaani mimi leo watu wamenijua kupitia TBC. You never know kesho nitakuwa wapi. You never know pia kesho TBC watakuwa na haki gani. You never know pia inawezekana Mwenyezi Mungu mpango wake ilikuwa ni mimi kuonekana kupitia World Cup tu, baada ya hapo nipotee. So ni mipango zaidi ya Mwenyezi Mungu ambayo mimi kazi yangu mimi ni kupiga dua kuomba Mwenyezi Mungu naomba nionyeshe right path. Mwenyezi Mungu naomba nionyeshe njia sahihi. Mwenyezi Mungu akinijalia heri ikawa njia ipo hapa hapa nitatokea hapa hapa. Njia ikawa ipo sehemu nyingine nitaenda sehemu nyingine. Sijui, Mwenyezi Mungu ana makusudi yake.
Tumalizie kwenye World Cup. Morocco waliingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la dunia. Ilikuwa ni timu ya kwanza ya Afrika kuingia kwenye hatua ile. Hivi hili ulilitegemea, na unavyodhani kwa miaka hii ya karibuni kuna timu kutoka Afrika inaweza ikakifanya kile alichokifanya Morocco?
Ni Morocco tu ndo wanaoweza kufanya kile ambacho walikifanya.
Walikifanya, ndio. Kwa nini?
Na hakuna surprise kwa sababu walianza kuandaa huu mpango tangu mwaka 2007 wakati kizazi cha kina Marwan Chamakh kimeshika kasi, wakati akina Nordin Amrabat wameshika kasi, wakati akina Youssef El Bakhri wameshika kasi. Morocco wakaona ni muda mzuri sasa kuandaa succession plan. Succession plan ilikuwa ni kuwachukua wa Morocco wengi wanaoishi Uholanzi pamoja na Hispania, kuwakuza kwenye academy zao. Malengo, target yao 2030 wachukue World Cup. So imekuja 2022 kwenye wakati ambao haijafika hata nusu ya mradi wao, tayari matunda yameanza kuonekana. Haikunishangaza kwa sababu walikuwa na hayo maandalizi na wana deserve kuwa pale walipo. Binafsi sitashangaa kuona 2026 wanafika mbali zaidi ya pale walipofika.
Swali la mwisho, samahani, maswali ya World Cup yanakuwa ni mengi, hili litakuwa la mwisho. Upi ulikuwa ni mchezo wako bora zaidi wewe kuutangaza? Mimi binafsi wa kwangu ambao nilivutiwa wewe kuutangaza ilikuwa ni mechi ya Morocco dhidi ya Ufaransa. Baadaye tukimaliza interview utaniambia nikusimulie jinsi ulivyokuwa unasema tukimaliza interview. Lakini kwa upande wako ipi ilikuwa ni mechi yako bora zaidi?
Argentina dhidi ya Uholanzi robo finali. Dramatic swing. Yani ile kitu mimi mwenyewe nikikaa nikitazama hivi nikirudia nasisimka kwa sababu ni mechi ambayo kwanza wakati mimi huwa napenda sana kudigest vitu. Kwa nini mechi hii iko hivi? Kwa nini mechi hii iko hivi? So wakati nasoma andiko fulani, nikapata mawasiliano ya bwana mmoja, mkufunzi na moja kati ya walimu bora sana kwenye historia ya Uholanzi. Nafikiri naweza nikakuonesha hapa. Huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Marco van Basten. Nafikiri wengi wanamkumbuka Marco van Basten. Mmoja kati ya makocha wakubwa sana huyu hapa. Nikaanza kuchati naye.
Nikawa namuuliza kuhusiana na mechi hizi. Marco van Basten ni mwalimu mkubwa sana pale nchini Uholanzi. Akaniambia sisi uhasama wetu na Argentina ni wa tangu mwaka 84. Alivyonipa ile tip, alivyonipa ile historia, ndio ikabidi na mimi nianze kuchimba sasa. Nikampata legendary mmoja wa Argentina wa zamani, japo yeye hajacheza kwa mafanikio makubwa, lakini amecheza national team. Nikampata, nikazungumza naye, akanipa tips, nikaja nikaviunganisha vingine ninavyovisoma mtandaoni, nikapata ukweli juu ya kila kitu. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo kwenye maandalizi yake sikujiandaa kutangaza Argentina dhidi ya Uholanzi. Nilijiandaa kwa ajili ya kuitazama ile mechi nikiwa na details za kutosha. So ilipofika kwamba natangaza mie, basi ikawa ni rahisi sana, lakini pia ilikuwa ni nasema ni dramatical swing kwa sababu ndani ya dakika 90 unbelievable comeback ya Uholanzi. Wanaongozwa 2-0, wanakuja wanapata mabao mawili, mechi inaenda matuta.
Ya kusawazisha Argentina.
Very dramatical. Leandro Paredes anaiharibu mechi ile, anaifanya kuwa mechi ya kitemi sana. Anawababua Uholanzi na mpira kwenye bench. Nafikiri dramatical. Best.
Kitu gani ulikisema kwenye mechi ile ambacho unaweza usikisahau?
Nafikiri kaburi alilolala Maradona, Jardín Bella Vista.
Sasa Upete, nataka unichukue mimi na mtu anayetutazama ambaye haelewi chochote kuhusu kutangaza. Inakuchukuaje mpaka unafika kutangaza mechi? Kitu gani ambacho huwa unakifanya kabla ama dakika chache kabla hujakaa sasa kwenye ile set na kuanza sasa kututangazia mpira?
Mimi nikishapewa timetable kwamba labda wiki hii una mechi fulani, huwa naanza kuiandaa pale pale. Na jitahidi ndani ya siku 3 kabla ya mechi niwe nimeshamaliza kujiandaa. Nikishamaliza hapo nasahau kabisa, naendelea kuandaa vitu vingine.
Wewe sio kama sisi wa dakika za mwisho.
Deadline? Sijui, labda tunatofautiana kwa sababu mi kwenye deadline kitu pekee ambacho naweza kukifanya labda ni baada ya lineup kutoka ndo naweza nikaangalia kama kuna mchezaji sina taarifa naye, ndo naweza nikazitafuta. Lakini mara nyingi najitahidi niwe na taarifa za wachezaji wote kwa wakati husika na kwa kutafuta kwa watu wengine pia. Na link na waandishi wengi sana Amerika Kusini, Ulaya na hawa makocha nimekuonesha hapo Van Basten, magwiji wa Al Ahly, magwiji wa timu nyingine zote. Najitahidi niwe na contact nao, tunawasiliana na nafahamu taarifa nyingi kupitia wao. So inapofika siku 3 ama siku 2 kabla ya mechi, mimi nakuwa nimeshamaliza. Siku nyingine hizi inaweza kafika siku ya mechi asubuhi ile ukaniona mimi nipo kama hakuna kinachoendelea, ni kwa sababu kila kitu mimi nilishamaliza.
Bwana Upete, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na hongera kwa kazi nzuri ambayo ulikuwa unaifanya kila siku, na nikusihi tu uendelee kufanya kwa sababu kitu unachokifanya watu wanakiona.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Naamini insha Allah panapo majaliwa tutaendelea kupambana.
Sasa Upete, kwa kuwa mimi ni mtangazaji na wewe ni mtangazaji, na kwa kuwa leo asubuhi ulitumia video yetu sisi BMTV, inabidi urudishe favor, inabidi wewe ndio ufunge sasa interview, au sio? Tazama pale kwenye kamera, mic hii hapa, embo age ndugu zako.
Bwana mtazamaji wa BMTV, asante sana kwa kutufuatilia kwenye mazungumzo yetu tangu mwanzo mpaka sasa tumefikia ukomo kwa kile tulichokuwa tunakizungumza kuhusiana na michuano ile ya tulianzia kidogo nyuma kidogo kwenye World Cup na kwingineko, lakini pia tumekuja kuelekea kwenye michuano ya Football League ambapo klabu ya Simba mnyama Zimba atashuka uwanjani kucheza dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Bana, endelea kutazama BMTV, endelea kusubscribe, lakini pia endelea kushare. Mimi naitwa Upete.